Morrison bwana, baada ya yote kuweza kutokea, hatimaye klabu ya Simba jioni ya leo imetoa taarifa yake ambapo imeeleza kuwa klabu ya Simba imetangaza kumrejesha kikosini mchezaji wake Bernard Morrison, raia wa Ghana, baada ya mchezaji huyo kuomba radhi. Simba ilimsimamisha Morrison na kumpa siku 7 za kuandika barua na kueleza kwa nini asichukuliwe hatua zaidi za kinidhamu kwa tuhuma zinazomkabili za utovu wa nidhamu. Taarifa ya Simba imeonyesha kuwa mchezaji huyo ameomba radhi kwa CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez, kocha Pablo Franco na benchi la ufundi kwa ujumla. Uongozi wa Simba umesema kuwa katika maelezo ya Morrison aliomba radhi kwa makosa yake na kwamba ameahidi kutorudia makosa hivyo kwa maslahi mapana ya pande zote mbili. Mtendaji mkuu amemsamehe Morrison na kumruhusu kuungana na wenzake katika klabu hiyo. Hivi mara nyingi makosa ni jambo sahihi kutokuweka wazi kwamba amekosea jambo fulani.
Yeah, inafaa. Watu walipewa taarifa kwamba pia kosa lake kwamba alitoka kambini, kama unaweza kukumbuka, bila ruhusa. Akaambiwa aandike, ndio kosa la msingi. Sijui kama kuna mengine ambayo yapo kwa ndani, kama inawezekana yapo basi hawakuweza kuaddress ile, waliaddress lile ambalo lilimfanya akatolewa, akaambiwa aandike barua kwanza iende kwa mtendaji mkuu wa klabu, na amefanya hivyo, na mwisho wa siku wameweza kufikia kwenye hitimisho, kwa sababu ni sehemu ya klabu, amekiri alichokosea na barua imeelezea kila kitu, na mwisho wa siku sasa jambo limekaa sawa na ameweza kurejeshwa pia, na alikiri mwenyewe kama kweli ndio alitoka kwenye kambi pasi na kuwepo kwa ruhusa yoyote ile.
Kuna mengine.
Kwa hiyo ni mambo ambayo huwa yanatokea kitabia, unakuta mtu ndio yuko hivyo kwenye taasisi, hamwezi wote mkawa mna tabia moja, lakini kuna namna mkapita kwenye misingi ambayo inafanana.
Kwa maana tunaweza kusema Morrison ni kaliba yake yeye kuwa msumbufu sumbufu ni vilabu vyote ambavyo anacheza.
Kuna namna inakuwa hivyo pia kwa mtu, na yeye ameshajiaddress hivyo, na kwa nafasi yake aliyofikia ya nafasi aliyofikia kwa maana ya umri wake au exposure kubwa ambayo anayo kwenye mpira, sio rahisi kuona inawezekana akaja akarekebishika, lakini kuna vitu ambavyo anaingia kwenye misingi. Unaweza kukumbuka Mo Dewji wakati anaandika kuhusu Morrison kusajiliwa na Simba baada ile ya kutambulishwa na nini, alisema nimeongea naye hivi na hivi na amenihakikishia kwamba swala la nidhamu litakuwa vizuri. Kwa hiyo hii imetokea ni changamoto, na mwisho wa siku amemrudisha kwa sababu amekiri mwenyewe na ameweza kuomba msamaha na mambo mengine lazima yaendelee.
Mkataba wa Morrison unaisha baada ya msimu kutamatika bila shaka, na wakati huu ambapo mkataba wake unafika ukingoni, tunaona mambo yameanza kutokea. Yanga pia tuliona mambo yalitokea hivi hivi, na sasa hivi baada ya kutokea haya tumeona watu wameanza kuhusisha kwamba yupo kwenye mazungumzo na uongozi wa Yanga.
Yeah, sijajua moja kwa moja, lakini hizo taarifa pia zipo kama tetesi, kwa maana ya Young Africans wanamuhitaji, nasema hivyo Morrison.
Morrison.
Sijajua wanamuhitaji sasa kwenye kipi, kwa sababu unajua mchezaji unamhitaji kwenye kitu ambacho unaona. Ukiangalia namba zake, unajua yeye amejiexplore kwamba amekuwa ni mchezaji anayezungumzwa zaidi kwa yanayomtokea nje ya uwanja.
Lakini namba zake uwanjani sio kubwa.
Sio kubwa, msimu tangu amefika Simba ana almost magoli 8, assist 14 round huko. Young Africans hajafikisha mabao hata 6 tangu amecheza kwa kile kipindi. Lakini namna alivyokuwa hyped, yani amekuzwa hivyo na vitu ambavyo vimekuwa akivifanya nje ya, na mwisho wa siku vimemfanya aonekane amekuwa bora zaidi katika mazingira hayo. Kwa hiyo kama Young Africans wanamhitaji kibiashara, si mchezaji ambaye anaweza akawalipa. Lakini pia hata ndani ya uwanja si mchezaji ambaye kuna kitu anaweza akaja akawaongezea zaidi katika mazingira yote haya. Lakini wao wenyewe wana nafasi yao ya kujiita ya
Au ndo kulipiza kisasi,
sijajua kwa sawa, yani unalipiza kwa kipi? Yani kwa sababu ukiangalia mazingira ambayo yuko nayo Simba, si mchezaji ambaye anategemewa zaidi, na ilikuwa inaonekana labda msimu huu huenda ndo akawa anategemewa zaidi, lakini kuna baadhi ya michezo so far anaonyesha kiwango kizuri, lakini sio michezo yote anakuwa hivyo.
Ndo atakuwa chachu ya kutegemewa.
Na mwisho wa siku wachezaji wengine wapo ambao wanaonyesha kiwango kizuri na wanapata nafasi. Kwa hiyo naye mwenyewe sasa hivi anavyorejea na hii changamoto ya kinidhamu ambayo amejitokeza, maana yake nini? Kwamba anakuta kuna wengine wameshaanza kupata fomu yao nzuri, kwa mwisho wa siku naye huenda akaanza kusubiri nafasi kutoka kwa wenzake ambao wanaocheza, na Simba labda watafanya assessment wakaona kabisa kwa hawa ambao wamecheza katika nafasi hii wana uwezo wa kumudu vizuri eneo hili tofauti na yeye.